Mashariki. Ni bora Zanzibar iingie kama nchi na Tanganyika iingie kama nchi katika shirikisho la Afrika Mashariki. Mbona hilo hawalitaji? Wanaogopa serikali tatu, kwa sababu ili uzitekeleze serikali tatu ni lazima pawepo na uwajibikaji, ni lazima pawepo na uwazi, ni lazima pawepo na uadilifu katika shughuli za serikali. Hilo ndilo ambalo CCM hawalitaki. Wanataka kuendelea kuifisidi nchi. Wananchi tusikubali, tusikubali, tusikubali. Na nashukuru sana kauli ambazo zimetolewa kwamba umoja wetu wa kudai katiba ya wananchi utaendelea kuhakikisha kwamba inapopatikana katiba ya wananchi inatekelezwa. CCM wanashindwa kuitekeleza hata katiba iliyopo hivi sasa. Hawawezi kuitekeleza katiba ya wananchi, na ndiyo maana hawataki iwepo. Kwa hiyo umoja wetu ni jambo zuri la kuweza kuliendeleza, na ni vizuri basi katika kuhitaji kuhakikisha kwamba UKAWA unapiga hatua, tuwashirikishe wachamungu wote wa dini zote katika Zanzibar na katika Tanganyika. Kwa hiyo ndugu zangu wa Pemba, mashehe wa Pemba, na waomba Jumatatu inayokuja wote tufanye funga ya sunna kuiombea umoja wa katiba ya wananchi UKAWA uweze kufanikisha kuwaunganisha Wazanzibari, kuwaunganisha Watanganyika, ili tuweze kufikia malengo ya kupata nchi inayojali haki za wananchi, inayoheshimu wananchi wake wenyewe. Nimelipata hili, nilikuwa namsikiliza Mwalimu Nyerere wakati tunapopigania uhuru. Mwalimu alisema kuna wakati Gavana Turnbull alikuwa anawapa shida, akawa ameenda kwenye mkutano wa TANU Bagamoyo, akakutana na Sheikh Ramia. Sheikh Ramia akasema huyu Turnbull anatupa shida, tutamfungia suna. Mwalimu yeye ni Katoliki, lakini wenzake wameamua kwamba tufunge suna ya kupambana na Gavana Turnbull. Anaeleza kwenye mkutano wa hadhara, anasema naye akaingia katika kufunga. Ilipofika saa 10 anaona kichwa kinamuuma sana, akamweleza Sheikh Ramia, vipi Sheikh Ramia, inaruhusiwa alau nipate aspro kidogo ninywe aspro? Aspro kwa watu wazima ndio ilikuwa dawa ya kichwa ya siku hizo. Sheikh Ramia akamwambia subiri tu kidogo. 12:30 amefuturu. Alafu Sheikh Ramia akamuuliza, je, kichwa bado kinauma? Mwalimu akasema hapana, kichwa kimepona. Mheshimiwa James Mbatia, Mheshimiwa Freeman, Mchungaji Mtikila, Dr. Slaa, tunaomba Jumatatu tufunge kuomba, kumuomba Mungu wetu aujalie umoja wa katiba ya wananchi, tuweze kuhakikisha umoja unaimarika mpaka tutakapoingia katika uchaguzi, kuhakikisha madhalimu hawa wanaoendesha nchi na kutaka kutugawa na kutaka kutusambaratisha waweze kukosa nguvu, tuweze kuwa na umoja thabiti, umoja wa kweli, umoja wa uhakika utakaohakikisha tunaleta ukombozi Tanganyika na Zanzibar na kuwa na shirikisho la Tanganyika na Zanzibar. Kwa hiyo ndugu zangu, Jumatatu Pemba, Unguja, Tanganyika, Tufanye funga ya suna kumuomba Mwenyezi Mungu ajalie umoja wa katiba ya wananchi. Haki! Ukawa oye! Ukawa oye! Ndugu zangu, nawashukuru sana kwa kutusikiliza. Asanteni sana.
Ya kufungia mkutano wetu huu maalum.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya Allah, Allahumma ya Allah, Allahumma ya Allah, ya wasi'al ghufran. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inna nastahfizuka wa nastawdi'uka adyanana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa amwalana wa kulla shay'in a'taytana. Allahumma ja'alna wa iyyahum fi kanafika wa amanika wa iyadhika wa jiwarika min kulli shaytanin marid wa jabbarin an min sharri kulli shar. Allahumma jamilna bil afiyati was salama wa haqiqna bitaqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibatin nadama innaka samiu du'a. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mimi sina hata moja. Wewe unaenda wapi? Sasa kwa Haji njoo.
Njoo pale utapata t-shirt zipo bei ya 10,000, zile ambazo zilikuwa zimeuzwa hapa.
Haji.
Ufunguo umeokotwa, aliyepoteza aje kuchukua funguo yake.